Naam bwana, mwanadada Zuchu ameamua tena kwa mara nyingine kukamilisha ndoto za mama yake kwa mara ya pili.
And like you, I wanna see the world.
Kama unavyoelewa kwamba kwa mara ya kwanza bibie Zuchu aliamua kumnunulia mama yake mzazi gari, na ile ilikuwa ni gari ya ndoto zake bibie Khadija Kopa. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka kwamba mama Khadija Kopa bwana alikuwa anatamani sana kumiliki Alphard, moja kati ya gari ambazo ni za kifamilia. Kwa hiyo basi moja kwa moja bibie Zuchu aliamua kutimiza ndoto hiyo ya mama yake kwa kumnunulia gari hiyo aina ya Alphard. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba ile gari alinunuliwa Khadija Kopa baada ya mafanikio ya wimbo wa Sukari kutoka kwake Zuchu. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka kwamba Sukari ilikuwa ni moja kati ya ngoma bora kabisa Afrika Mashariki na ilidumu katika chart namba 1 huko YouTube katika upande wa trending kwa muda mrefu kidogo. Na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba ngoma hiyo ya Sukari ya official music video ina jumla ya views zaidi ya milioni 100, jambo ambalo tunafahamu kwamba ni mafanikio makubwa sana kwa mwanadada Zuchu.
We got a long ride ahead, need a
Sasa this time around ni kwamba bibie Zuchu bwana ameamua tena kutimiza ndoto nyingine ya mama yake mzazi bibie Khadija Kopa baada ya ile Alphard bwana, ni kwamba Zuchu ameamua kumnunulia mama yake gari mpya kabisa aina ya Toyota Prado, ambayo tunafahamu bei za hizi gari huwaga zimesimama kweli kweli. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bibie Zuchu bwana amerekodi the whole story, the whole video kuhusiana na yeye alivyokuwa anamkabidhi mama yake gari, lakini pia vile vile amempigia picha mpaka akampigia simu video call mpaka Diamond Platnumz, maana mama Khadija Kopa bwana amemshukuru Zuchu, lakini pia vile vile amemshukuru mkwewe mama Khadija Kopa amemshukuru mkwewe ambaye ni Diamond Platnumz, kwani amedai kwamba katika hii zawadi kuna mchango pia vile vile wa Diamond kupata hiyo gari. Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho mama Khadija Kopa amekizungumza na ametoa shukrani zake za dhati kabisa kwenda kwake Diamond Platnumz, akiwa anafahamu kabisa kwamba sio nguvu ya Zuchu pekee ndio imefanikisha swala hili la kununua gari hiyo, bali pia Diamond ana mchango wake.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are.
Asante, asante. Najua japo mdomo umesema wa mama.
Mdomo tu.
Eh.
Atoe mdomo tu.
Mchango wake naujua.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventure.
Mungu atakutupa inshallah, wabaya wako wataona tabu.
Amin. Gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Zuchu amempigia video call Diamond Platnumz na mama Khadija Kopa alipata fursa ya kumshukuru pia mpaka Diamond kwamba anaamini kwamba katika hili ambalo limefanyika basi vile vile kuna mchango mkubwa sana wake Diamond Platnumz. Lakini pia hapa bwana kuna page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana Khadija Kopa amemshukuru Diamond kwa kuchangia katika zawadi aliyopewa ya kununuliwa gari na Zuchu aina ya Prado. Na hapa chini wakaandika kwamba bwana bibie Khadija Kopa bwana amemshukuru mkwewe star wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia mchango wake kwenye gari aliyozawadiwa na mtoto wake Zuchu.
Yeah, I'm curious.
Mwingine huyu hapa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba bwana Mama Zuu Malkia Khadija Kopa akimshukuru Simba la Mama Simba Dangote kwa upendo na mchango wake katika kumzawadia gari jipya kabisa aina ya Prado TX alilozawadiwa gari hilo siku ya jana na mwanae Zuchu. Lakini pia page nyingine hii hapa na wenyewe pia wamekuja wameripoti hapa, wameandika kwamba bwana Zuchu ameshare kupitia mtandao wake wa Instagram akiwa na furaha ya kipekee kwa mama yake mzazi Khadija Kopa baada ya kumtunuku gari la ndoto yake. Akifichua mapokezi hayo, mama yake Zuchu alidai kwamba mama yake hakulala. Na akifichua mapokezi hayo, Zuchu alidai kwamba mama yake hakulala tokea usiku kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo baada ya kushuhudia zawadi hiyo.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace.
Lakini pia vile vile bwana, kumekuwepo na comment mbalimbali. Kwa mfano hapa bwana, kuna mdau hapa Zuchu ameandika kwamba bwana, nitoe tu siri yake, Malkia hakulala na aliondoka mapema sana kwenda kuringisha kwa watesi wake, karudi usiku sana. Kuna mtu amesema bwana Zuchu, hongera sana, hongera zako kwako, hongera nyingi kwako, mashallah. Mungu akujalie umpeleke mama hija sasa kuhiji. Najua kwamba uwezo wa kwenda we mwenyewe pia unao na uwezo wa kwenda yeye mwenyewe pia anao, ila kuna raha yake mtoto kumlipia mzazi. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja kuzungumza kuhusiana na comment. Amesema kwamba bwana, comment hizi bwana zimetafsiriwa kama ishara ya furaha isiyo ya kifani, ikionyesha jinsi ambavyo zawadi hiyo imemfanya mama yake kusherekea kwa moyo wote bila kujali usingizi. Bila kujali usingizi. Mashabiki wameshuhudia pia vile vile wameshuhudia hili kama hadithi ya upendo na shukurani katika familia, ikithibitishwa kuwa raha yake ni kuona wapendwa, raha ni kuona wapendwa wako wakiwa na furaha.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Lakini pia vile vile bwana, Wasafi nao pia wamekuja kuripoti hiyo habari wakiwa wameandika hapa kwamba msanii wa mziki wa WCB Zuchu ameonyesha furaha kubwa baada ya kufanikisha moja kati ya malengo yake makubwa kabisa katika maisha baada ya kumnunulia mama yake mzazi gari la ndoto yake aina ya Prado. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameshare tukio hilo ni miongoni mwa siku bora zaidi katika maisha yake, akieleza kuwa amekuwa na furaha kumwona mama yake akifurahi, na hiyo furaha ya mama yake hailinganishwi na kitu chochote duniani.
Feel adventurous.
Lakini pia vile vile ni kwamba Zuchu amemshukuru Diamond Platnumz kwa mchango na sapoti kubwa katika safari yake ya kufanikisha ndoto hiyo, huku akiwaombea watoto wote wapate fursa ya kuwatimizia wazazi wao ndoto zao.
I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I wanna see the world.
Lakini pia vile vile bwana, jinsi ambavyo hii gari ilivyopelekwa bwana, haijapelekwa kinyonge. Gari bwana imepelekwa kwa mbwembwe kweli kweli. Nadhani wale ambao wameshuhudia video zikiwa zinaonyesha gari hii ikiwa inapelekwa na hawa watu wa Tony Motors bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Yaani ilikuwa ni shangwe la hali ya juu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.